Naam, karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Real Media. Ni sehemu sahihi ya kukuletea habari mbalimbali ambazo zinatokea ndani ya Tanzania. Kubwa zaidi tunaangazia katika dirisha hili la usajili ambapo lilifunguliwa rasmi mwezi Disemba tarehe 15 na sasa linakwenda kuhitimia mwezi huu Januari 2022 katika tarehe 15. Sasa tunaangalia kikosi cha Simba ambacho kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuachwa katika kikosi cha Simba. Uongozi wa klabu ya Simba umethibitisha kuachana na wachezaji wake watatu katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili kwa makubaliano ya pande zote, huku mmoja akitolewa kwa mkopo. Mmoja akitolewa kwa mkopo. Wachezaji ambao walioondolewa kwa makubaliano ni Duncan Nyoni na Abdul Samad Kasim, huku mlinda mlango Jeremia Kisubi akijiunga na Mtibwa Sugar kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Wachezaji hao wanafanya idadi ya walioondoka kwa makubaliano na klabu ya Simba kuwa watatu baada ya Ibrahim Ajibu kujiunga na Azam FC wiki iliyopita. Hizo ndo taarifa ambazo tumezipata kuhusiana na klabu ya Simba ambayo imeweza kukubaliana na wachezaji wake hao Duncan Nyoni pamoja na Salim Kasim ambao wao wote wamemaliza mkataba wao na Simba haijaweza kuongeza mkataba, kwa hivyo wameweza kumalizana kwa aina hiyo, kwa maana kwamba pande zote mbili zimeridhia kuachana rasmi. Na mchezaji mwingine ameondoka tu klabuni hapo ni Ibrahim Ajibu, huku golikipa Jeremia Kisubi yeye akienda timu ya Mtibwa Sugar kwa mkopo. Kwa sasa hatuna cha ziada, tusubiri wakati mwingine. Hizi ni tetesi za usajili kutoka hapa Real Media. Asante.